Ni katika siku ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Katika kaunti ya Kwale, maadhimisho hayo yamefanyika katika ukumbi wa Culture eneo la Kwale. Sherehe hii imeingia kwenye historia kwani ndio ya kwanza kufanyika katika kaunti ya Kwale. Maswala na uvumbuzi wa teknolojia vimepewa kipaumbele katika sherehe hizo. Viongozi wenye nyadhifa tofauti tofauti serikalini walihudhuria sherehe hizo. Huyu hapa ni Mama Hanifa Mwajirani, MCA wa Ramisi.
Mambo ya jinsia ndani ya bunge. Ndugu zangu, ndani ya bunge tuliweza kupitisha sheria inayoitwa Youth, Women and People with Disability Fund Bill ambayo
Pia mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kwale, Bi Fatma Masito, alikuwa miongoni mwa wageni waliohudhuria sherehe hiyo.
Wakina mama. Hii ni furaha kuu kwanza, ni tukizingatia kuwa wakina mama miaka ya nyuma tulikuwa tumekanyagwa au tuko chini ya nyayo, lakini hivi sasa
Kiongozi wa kaunti Mama Fatuma Achani hakuachwa nyuma.
wameweza kusimama na Mkwale hususan katika hafla hii ya leo. Asanteni sana kwa support ambayo mmepatia mama wa Kwale. Na unajua kuna kitu ambacho huwa na observe, ukiwa kiongozi mwanamke mpaka ududule, mpaka uende inadi. Leo hii.
Licha ya kusemekana sherehe hizi ni kwa ajili ya kina mama, akina baba pia hawakuachwa nyuma katika sherehe hii. Wengi wakajitokeza kushuhudia ufanisi wa mwanamke duniani.
Kina mama ni watu muhimu katika jamii, hivyo basi wanafaa kupewa heshima. Nikiripotia Kwale Online TV kutoka kaunti ya Kwale, ukumbi wa Culture, mie ni Ali GATANGA.